Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa inayofungamana na masala ya ardhi, ambapo mjadala wa iwapo au la wa wagombezi wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa wanapaswa kuruhusiwa kujadili suala la ardhi katika kampeni zao unazidi kuvutia hisia mseto kutoka nyanja mbalimbali. Viongozi wa dini, muungano wa masorovea na hata wakongwe wa uhuru wameonya wanasiasa dhidi ya kujadili suala hili, wakisema kwamba huenda likaibua uhasama mkubwa humu nchini. Tume ya utekelezaji wa katiba hata hivyo imesema kwamba wanasiasa wana kila haki ya kujadili masuala yanayohusu taifa katika kampeni zao.
Alipotoa onyo lake kwa wanasiasa dhidi ya kujadili suala la ardhi, Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo alinakili vyema sababu zake, mojawapo ya sababu hizo ikiwa ile hamasa inayoibuka kila jina ardhi linapotajwa humu nchini. Lakini ielekea kuwa wanasiasa wamekuwa wazito katika kufanya hivyo, huku mzozo unaozingira ardhi ukiendelea kutumiwa kama jukwaa la kujipa ubabe na kura kutoka kwa wapiga kura.
Land issue at this point in time should not be one of the points or some of the issues that is pointed out as a campaign tool to your colleague as a politician. Let us desist from touching on emotive issues that might end up going to trigger some kind of tension or animosity among our communities.
Ni hoja ambayo imekuwa na mvuto mkubwa imaiwe katika ulingo wa siasa, viongozi wa dini au hata wakongwe wa uhuru, kila mmoja akionya wanasiasa dhidi ya kutumia ardhi kama fimbo katika ulingo wa siasa, hofu ikiwa kuwa huenda hilo likatonesha kovu zilizo katika nyoyo za Wakenya.
Can our politicians this time around not say or do things that are likely to cause chaos after this election?
Akihutubu mapema leo mjini Nakuru, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Eliud Wabukala alitangaza kufedheheshwa na kule alikotaja kuwa kutojali kwa wanasiasa, hasa wale wanaotumia mzozo wa ardhi ili kupata umaarufu wa siasa pasina kujali maslahi ya Wakenya.
Things to do with the land issues, things to do with the past that can bring bitterness in the minds of people should be categorized under hate speech, particularly at the campaign period.
Ni hisia zilizoana na za wakongwe wa uhuru na muungano wa taifa wa Masorovea ambao wametoa wito kwa Rais Mwai Kibaki kuidhinisha kwa kasi majina ya waliopendekezwa kuwa makamishna wa tume ya kusimamia masuala ya ardhi humu nchini.
The solutions to the land problems can only be sustainable if they are based on an enabling environment that is legal and institutional.
Watu wangojee uchaguzi ukwishe, hali ya mashamba pahali ya serikali hapa ile takuwako tuingilie, alafu ile kamati inachaguliwa na serikali itengeneze vile tapatia watu wote wetu ya Kenya mashamba.
Tunataka mtu atafute kura yake na njia yake mwenyewe, lakini sikuambia wananchi ati kuna mashamba ama kulikuwa hiyo tuache. Tunataka kuona kiongozi ni nani atachaguliwa na wananchi, na hali ya makesi na nini iwachie kotini.
Japo kuna msisimko mkubwa unaozingira swala hili, wanasiasa hawajakosa watetezi. Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae amewaonya wanaowawekea vikwazo wanasiasa kukoma kufanya hivyo, akihisi kuwa kwa kujadili swala la ardhi itakuwa rahisi kuwafikia utatuzi.
It is a legitimate political right for those who are seeking to campaign to discuss issues that are issues particularly that touch on reforms, especially as contemplated in the Constitution.
Akizungumza mjini Kisii, Nyachae alieleza kuwa ni kinyume na sheria kwa yeyote kuwanyima wanasiasa haki yao ya kujadili masuala yanayohusu taifa, akidai kuwa huko ni kuhujumu demokrasia. Zubeida Koome, KTN Leo.